Yes, so guys, by the way niliona watu wengi wakisema wakiulizia Pamela sana. And guys, wacha niwaambie kitu moja, mkiona mtu anauliziwa na watu, jueni huyo mtu kuna kitu alikuwa anafanya na pia ilikuwa inafurahisha watu. So after watu wameacha kuona Pamela pale kwa Riba, because I feel like it's now like a month, ni kama ni mwezi saa hii, and pale kunaonekananga tu Dapaman, Obinna and mtumishi. So watu walikuwa wanauliza Pamela ameenda wapi, ama ni zile sijui zile vituko zake ameanza ndo zikafanya ni nini and all that. But guys, let me tell you, mkiona mtu akiuliziwa sana, jueni that person kuna kitu yenye alikuwa anafanya na watu wametamani ile kitu, ama huyu mtu alikuwa anafanya kazi mzuri sana and wao kumuulizia ni kumaanisha that they care and they loved kazi alikuwa anafanya. Si ati Pamela ni mbaya, mm? Si ati Pamela ni mbaya, alikuwa anafanya kazi fiti 'cause kama basi angekuwa mtu mbaya, wameishi na Obinna for long, by the way wamekaa. Na pia kitu mnapaswa muelewe, Pamela pia kuna kazi yake, si ati amekaa nde, anafanya mambo zake and all that. Na najua kuna watu wanamchukia au wenye wanamchukia, wenye tunampenda na wenye tunapenda kazi inafanya ni sawa, tuko sawa, tuko na yeye, tunamsupport and all that. So mi najua kitu moja, anytime mtu akifanya kazi na Obinna and akuje apotepote like a week ama masiku tu, watu hawamuoni pale, lazima watu wataanza kucomplain, lazima watu wataanza kuulizia, lazima watu wataanza kusema huyu alifutwa, oh, e, oh, kila yani watu watasema mambo mingi sana, hakuna kitu watasema about that, yeah? But kuna kuanga na lazima uwezi fanya kazi tu kutoka January mpaka December. Kuna time za kupumzika, unaweza tu enda off, upatiwe permission uende upumzike wiki 2, mwezi na urudi. Kumbuka pale Obinna ameandika watu wengi, si tu Pamela and Dapaman and akona watu wengi wenye like akona timu kubwa sana, so huyu anaweza mshikilia for that one month, for those 2 weeks and then arudi. So yani kuna sababu mingi sana zenye zinaweza kuwa zinafanya Pamela asiappear pale kwa Riba. And also kitu ingine, mnakumbuka platform ya Obinna vile inafanyanga kazi, si ati mtu atakuja pale amalize miaka 3, miaka 2 bado wako tu pale. Hapana, hata we mwenyewe ukienda upande nini chakula kwa shamba ama mti pia unaiangalianga, unaipalilia, alafu ikishafika hapa unaiondokea sasa, hapo kwingine itajitegemea sasa. So pale kwa Obinna mtu hata akienda pale, yeah, Katelo alikuja akatoka, sahii Katelo anafanya mambo zake. Dem wa Facebook came akaenda, sahii Dem wa Facebook anafanya mambo zake and she's really really growing, she's doing like fine, anafanya vizuri sana ma brand hapa na pale nini and all that. So pale huenda hata ukapata that Pamela ni time yake ilifika ya ku exit and then aka exit, na hakuna siku hivi hivi mmoja wa wafanyikazi wa Obinna atakuja time yake ya ku exit ifike aende, and then Obinna akuja kutuambia that hey, nime release fulani huu ni nini. Mlijionea wakati wa demo Facebook, Katelo alikuja akaenda, alikuja akatuambia, hakutuambia. So hiyo ni kitu yenye tunapaswa pia sisi wenyewe tuelewe, tu understand vile Obinna na watu wake wana workingi. So yeah, so si kila time kitu iki nini, mtu akikosa kuappear mahali pale kwa show tunasema amefutwa, mara tunasema wamekosana, mara kama ni a lady tunasema huyu Obinna alimuomba akamkata. Na hiyo kitu mnapenda kuitumia sana, na sijui ni kwa nini hata mwanaume akiexit basi msiseme ati Obinna aliomba huo mwanaume na akamtoa. Mbona tu kwa ladies akikuja aende unaanza kusema huyu aliomba akakataa. You remember wakati wa demo Facebook the same same maneno zilitumika. There was a time hapo nyuma Pamela alikuwa kulitokeanga tu nini kama hii tu yenye inaendelea sahi. Pamela alikosanga kwa show siku kadhaa kadhaa, and then watu wakaanza kusema huyu ni kama aliombwa akakataa. And hiyo kitu by the way ina pain nyingi sana. Mabosi wenyewe like Obinna akikuja aone kitu kama hii ana feel aje? Pamela akikuja aone kitu kama hii ana feel aje? Let's say kwa mfano sasa tuseme tu mtu ako na familia yake and then the partner akuja aone vitu kama hizi, unafikiri that hiyo family kama si ule mtu wa kuelewa itakuwa the same again? No, italeta a lot of like differences pale kwa ile familia. So at sometimes tukikuja kucomment vitu tukuange tu.
Like wacha tu nini tuangalie pia feelings za watu wengine, not just kukuja tu kuweka comment pale and then you disappear na ujui ile damage. So guys, na pia yeah, and also guys, kitu kingine mnapaswa mwelewe ni kuwa Pamela pia kuna familia. Pamela she has a son, and labda hata alitoka pale and akaangalia vile familia yake inaendelea, parents na mtoto wake and all that. So sometimes tuachange kujiconclude kitu ikihappen, tuko pale tuna rush kujudge, kutupa tupa maneno mbaya mbaya zenye zinaweza hurt mtu. Yeah, so to understand hata yeye kuna feelings and all that, and kazi yake ni safi by the way, anajituma. And kama ukweli Pamela alikuwa na hizo tabia, anajua already Obinna ashamkalisha chini akamadvise and all that, and that's why mnaona like, yeah, so mrembo wetu yuko hivyo. And right now we can say that Pamela mahali amefika, hata by the way mkijaribu kuangalia mahali amefika, hata ikuwe tuseme tu ni tabia yake imefika and sasa ame exit, akona vitu za kufanya. Remember Pamela ni brand. Pamela pia akona kazi yake anafanya, alikuwa na cleaning services for now, sijui kama bado anafanya, kwa si kila wakati ati kila mtu atakuletea kitu ana mambo zake kwa mtandao, like atuonyeshe vile inaendelea, si lazima. Hizo ni mambo zake, akiamua kutuonyesha, akiamua asituonyeshe, it's none of our business. But kama bado iko, ako na kitu anaweza fanya akistep out pale, ako na kitu anaweza fanya, ni brand, mliona pia na work na makampuni pale and all that, she's doing great. And tuache like instead of kumwongelelea vibaya, instead of kuanza kumtusi, tumpe nini, like twende pale tumu encourage, tumwambie you can do it girl, you can do this, eh? Keep pushing, hmm? Lakini tukienda pale na maneno za matusi matusi, hata inafika mahali and mtu ako like, ah, why am I doing this? Kama bado nafanya, I'm trying, na bado watu hawaoni kama nafanya. But pia kitu ingine, usiende kuprovia watu ati you can do it. Wewe ukiona watu wanakuongelelea vile wanataka, wachana na wao waongee, wewe fanya kazi yako, na baadaye watu watakuja kuona like kazi yako fiti, kazi yenye umekuwa ukifanya and all that. So for Pamela hatuwezi jiconclude, tuache kujiconclude ati oh, alifutwa, hajawacha zile tabia zake, all this and that, na ni mambo mingi maybe labda ilifanya aende pale. Kwani mtu hawezi chukua hata break kidogo, eh? Aende mbali tu na kazi at least anini atulize tu akili kidogo. Mtu hawezi enda atembelee familia aseme hizi wiki 2 ama wiki moja, wacha ni spend na my parents, wacha ni spend na watoto wangu and all that. So mambo ni mingi yenye inaweza fanya mtu upate mtu hayuko kwa kazi ama maybe ugonjwa, cause there was speculations kuwa ati Pamela ako hospitali, but kama ni hivyo, quick recovery to her and apone haraka arudi kazi. Kama ni exit, tunamwish all the best, acha aende kule, acha atoke pale nje and asukume na afanye kazi yake. Na mimi kitu ninaweza mwambia, discipline, respect, hard work zinaendanga hand in hand. So akienda pale nje asiende kucheza cheza and ama kufuata advices za watu, afanye kama yeye na afanye ile kitu anajua that hii kitu nikifanya haitaniletea like mambo mingi and all that, and mambo yake itakuwa sawa sawa. So guys, that is it. Let me know what you think. Make sure you subscribe, like, comment and share. Niliwaambia the huge number of my viewers ni wenye bado hawaja subscribe. So kama huja subscribe, tafadhali do so, subscribe, like, comment and share. We are on road to 10K subscribers, na hii 10K subscribers hatuwezi fika kama bado kuna wenye hawaja subscribe. So naweza wa encourage msubscribe, ni subscribe yetu, akini wanyenyekea, subscribe, like, comment, share. Let's meet on our next video. Bye bye.